Gospel Stars. Unajua ukiwa kwenye kipindi ambacho vitu vizito vinashushwa mfululizo, kuna uwezekano umesikia tu asilimia 17 mpaka 20 ya kilichozungumzwa kwa namna ya kuretain. Kwa hiyo turudi tusikilie, kwa sababu hata mimi jana nimepitia shule za jana za watumishi wote, kisema hivi nilikuwepo au yeah. Kwa hiyo turudi kule tusikilize, tusikilize, tusikilize. Na sijajua tunafanyaje ili kusababisha kongamano la mwaka ujao liwe na watu wengi zaidi, lakini namna moja itakuwa ni tukishapewa utaratibu ni kushare links za yale mafundisho kwa kadiri tunavyoweza, watu wawe na access, wana access, kwa sababu wakionja kile chakula watatafuta hiyo hoteli inayopika iko wapi, alafu ndio itakuwa ni rahisi kuwaambia kwamba tukusanyike Dodoma. Hivi safari tumekuja wangapi? Close to 80. Sio mbaya, mwaka ujao tukiwa 200 eti. Yaani sio tunakusanya tu, lakini tuwe 200 key people na tufanye kitu ambacho yani tuende tukikua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kitu ambacho nataka tuone mabadiliko yake kinabidi tukifanye kwa makusudi. Yaani tusitegemee tu kitatokea, tufanye kwa makusudi. Kwa hiyo ngoja tutasubiri utaratibu ambao tutapewa, alafu tukitoka hapa tusisubiri mpaka karibu na kongamano la mwaka ujao. Immediately tuanze kukimbizana nayo. Tuanze kukimbizana nayo. Alafu fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Tusiogope kwa habari ya resources za kulipia conference ya mwaka ujao. Mungu atafanya. Mungu atafanya. Kwa sababu kwa kweli hizi shule ambazo zinateremka hapa zinahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa muda huu ambao uko mbele yetu, kwenye eneo lile lile la kuinuka katikati ya changamoto, bado tuko kwenye mahusiano, lakini sasa kwenye kipindi hiki, baba jana asante, ambacho ningezungumza leo wewe ulizungumza jana, kwa hiyo itakuwa sio utaratibu, itakuwa ni kumkosea adabu Roho Mtakatifu. Yaani ameshamtumia mtu mwingine kusema unachotaka kusema, alafu wewe tena ukarudia kusema. Sasa hayo ndo yanaitwa mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akishakutumia mtu mwingine kuzungumza, unachukulia kwamba Roho Mtakatifu jana syllabus ya jana amemaliza. Na utashangaa hata ambacho nitazungumza leo ndicho kitatiririka mpaka kwa Dr. Joel. Sijajua atazungumza nini, ila najua itatiririka. Namjua Roho Mtakatifu atatutiririsha kule. Kwa hiyo tuko pale pale kwenye mahusiano, lakini nataka leo tushughulikie mahusiano na jinsi tofauti na mimi. Mahusiano na jinsi tofauti na mimi. Na kile ambacho nitaongea nimekipa kichwa jihadhari na uchafu wa kingono. Okay? Nisamee kwa sababu na kutoka kwenye kichwa naanza kutumia very strong language, ndio itakuwa hiyo ambayo tutatumia. Ngono nje ya utaratibu wa kimungu. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumzia sexual purity na sexual fidelity. Na kwa sababu ambako mimi nitakaza sana hapo, the dangers of sexual impurity, impropriety and infidelity. Ni zaidi ya dhambi ambayo inaweza ikatugharimu uzima milele. Ni issue ambayo inaweza ikaderail ministry kabisa. Yani hutang'aa isiposhughulikiwa inavyotakiwa kushughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna andiko moja nilikutana nalo siku moja wakati natafakari. Unajua unapofanya kazi katikati ya vijana na kuona kinachoendelea. Sasa kuna siku katika kusoma Biblia, Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Wakorinto wa kwanza. Huu utulivu naosikia naupenda sana, kwa sababu watu wamekaa sawa, wanasema hivi, Mungu anataka kututenda nini? Anataka kututenda jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mstari wa 8, Wakorinto wa kwanza 10:8, anasema wala msifanye uasherati.
Sasa kwenye tafsiri ya asili hatumii neno uasherati, kwa sababu uasherati ni moja ya uchafu wa kingono. Lakini anatumia neno linalo imply sexual immorality, yani uchafu kwa jumla yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchafu wa kingono kwa jumla yake. Anasema kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja. Wakaanguka siku ngapi? Moja, 23,000. Piga picha, wewe ni shetani. Una bunduki ambayo ina risasi 23,000 ambayo inabidi uzidispense ili kuua watu 23,000. Na una bunduki nyingine ambayo ina risasi moja ambayo inaweza ikaua watu 23,000. Utaitumia ipi? Ile ambayo risasi moja inaangusha watu wengi. Kama kuna silaha ambayo adui anaitumia kuangushia watu wengi mara moja, ni silaha ya sexual immorality. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima Mungu atusaidie kupitia neno lake, sio kutiana hatia, kwa sababu kweli inaweka huru. Kweli inafanya nini jamani? Inaweka huru. Yesu hakumwambia yule mwanamke aliyekamatwa katika tendo la zinaa ili ajisikie vibaya. Kuna kweli aliachilia ambaye ilimfungua kabisa, hakurudia tena. Akasema nenda na usitende dhambi tena, na hakutenda tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nina conviction kwamba kanisa linateswa na sexual immorality kwa sababu kuna vitu hatujui. Kuna vitu hatujui. Kwa sababu kanisani hatujatumia muda wa kuzama kwenye hii kitu. Unaambiwa tu ubaya wake, unatishiwa usisubutu, lakini kuna kitu hatujui. Kuna kitu hatujui. Mithali sura ya 6. Tushaanza jamani, eh? Mithali sura ya 6 mstari wa 32, sehemu ya kwanza tu ya ule mstari. Mithali sura ya 6 mstari wa 32, lakini sehemu ya kwanza ya ule mstari. Anasema hivi. Anasema mtu azinie na mwanamke. Sasa Biblia lazima tuelewe kwamba iliandikwa na watu waliovuviwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo utamaduni wa aliyevuviwa unaweza ukakutana nao kwenye andiko. Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kuchambua kwamba ina maana kama mtu anasema mtu azinie na mwanamke, ina maana mwanamke azinie na mwanamume hana hii shida. Hapana. Jamii ya Kiyahudi ilikuwa na mfumo dume. Kwa hiyo ilikuwa ina address wanaume zaidi. Lakini haimaanishi haiaddress wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Lakini original translation haisemi kwamba hana akili. Kwenye tafsiri ya King James anasema he who commits adultery with a woman lacks understanding. Yaani angekuwa na hiyo understanding asinge commit adultery. Kwa hiyo kinacholeta freedom kwenye eneo hili ni kuongezeka kwenye understanding. Kwa sababu lack of it ndio imetusababisha tufungwe. Isaya 5:13, watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa maarifa. Wangekuwa na hayo maarifa wasingechukuliwa mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda pamoja watumishi wa Mungu wenzangu, kwamba huyu mtu unayemwona ana commit adultery, anafanya sexual immorality, kuna kitu hajui. Akikijua hawezi fanya. Ndio maana huwezi kutoka hapo barabarani Midland ukaenda tu, yani hujali eti magari yanayopita ukavuka tu barabara. Unajua ukivuka barabara utakufa. Na ndio maana ukifika pale unaangalia kushoto, unaangalia kulia, unapoona pako clear ndio unavuka. Kuna ufahamu ambao unakulinda usigongwe na gari. Upo ufahamu wa kimungu ambao unatulinda na sexual impurity. Mtu mwenye anasema hekima ni ulinzi Kama fedha ilivyo nini? Ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali kwenye maandiko matakatifu anazungumza kwa habari ya neno la Mungu litakulinda na ubembelezi wa malaya. Unachojua kitakulinda na ubembelezi wa malaya. Hapa mwishoni kakaangu Ole amezungumzia kuhusu kujaza neno. Daudi anasema kwamba moyoni mwangu nitaliweka neno lako ili nisikutende nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno yanarudiwa kwenye kitabu kile cha Mithali 7, Mithali 7 mstari wa 6 na wa 7. Mithali 7 mstari wa 6 na wa 7. Anasema, maana katika dirisha la nyumba yangu nalichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga. Ina maana asingekuwa mjinga yule mtu aliyemuona, asingemuona. Kwa hiyo yuko pale alipomuona kwa sababu ya ujinga. Sio kwamba eti dhambi za ngono zina nguvu kuliko dhambi zingine. Ni kwamba ufahamu wetu kwenye eneo hilo, jinsi Mungu alivyotuumba, athari za hiyo dhambi ya sasa na ya baadaye hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatuna taarifa za kutosha za kufanya maamuzi sahihi katika eneo husika. An uninformed decision will always be a wrong decision. And many a times in the church, kwa watu tuliookoka, ministers of the gospel, tunafanya maamuzi mabaya kwa sababu hatuna taarifa za kutosha. The only taarifa tulionayo ni kwamba ukitenda dhambi, hakuna dhambi Mungu haisamehe. Kwa hiyo shetani anatuvuta na hiyo kitu, anasema bana wewe fanya, alafu omba msamaha utasamehewa. Sio kwamba hutasamehewa, lakini athari. Athari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili. Kwenye Kiingereza anasema void of understanding. Na hilo neno void of understanding manake lacks awareness, understanding and insight. Sio kwamba hana kabisa, lakini hana ya kutosha. Hana ya kutosha. Mtu anapofeli sio kwamba hana akili, hana akili ya kutosha. Hamna mtu amezaliwa hana akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwomba Mungu atusaidie kwenye huu muda mdogo tulionao, tuongeze akili yetu, ufahamu wetu na uelewa wetu kwenye eneo hilo, kwa sababu Yesu alisema utaifahamu kweli na kweli itafanya nini jamani? Itakuweka huru. Alafu akasema mwana akikuweka huru kwa ufahamu utakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa dhambi zote haziko sawa. Na haziko sawa kwa sababu gani? Kwa sababu ya matokeo yake ya sasa na ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ya uchafu wa kingono imepewa nafasi yake ya kipekee sana kwenye maandiko. It is alarming. Kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sasa, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18, mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Anaanza na a very radical statement. Anasema ikimbieni zinaa. Flee. Neno la Kiingereza ni flee. And flee is not running. It is running from something dangerous. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno flee ambalo limetumika kwenye tafsiri ya King James ya Kiswahili ya Kiingereza inaashiria uhatari wa kile kitu ambacho tunakikimbia. Alafu anasema kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Sio kwamba tunatenda dhambi kinyume na Mungu tu, tunatenda dhambi juu ya mwili wetu wenyewe. Mwili ni kiungo cha ajabu sana.
Hakuna roho yenye uhalali wa kuwepo hapa duniani kama haina mwili wa kuwa ndani yake. Mwili unaipa roho uhalali wa kuwepo duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ninapofanya zinaa au dhambi ya kingono, ninapunguza uhalali wangu wa kuwepo hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapunguza uhalali wangu wa kuwepo kwenye eneo la wito wangu. Kwa sababu mimi ni roho, wewe ni roho, unayo nafsi, unakaa ndani ya mwili. Mwili ndio unatoa uhalali. Hata Yesu Mungu alipotaka kuja, Biblia inasema hakupendezwa na sadaka na dhabihu. Yesu akasema kwa roho wa unabii akasema, bali mwili umenifanyia ili impe uhalali wa kuwepo hapa duniani. Moja ya mamlaka tulionayo dhidi ya nguvu za giza, nguvu za giza hazina uhalali wa kuwepo kwa sababu hazina mwili wa kukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nguvu za giza ambazo zimeshika eneo hazijaning'inia tu hewani, ziko ndani ya mwili fulani. Ukipata huo mwili ambazo hizo nguvu za adui zimekaa ndani yake, na ukashughulika na hizo nguvu za adui ili kuzitoa ndani ya huo mwili, hazina uhalali wa kuwepo kwenye eneo husika. Si mnamkumbuka yule Mgerasi? Mwili wa Mgerasi ulikuwa unayapa yale mapepo uhalali wa kukaa katika eneo lile. Yesu alipokuja, yale mapepo akajua hayatakuwa na uhalali wa kukaa katika miili ya wanadamu. Wakaomba angalau wakae katika miili ya nguruwe, wawe na mwili ambaye itawapa uhalali wa kuwepo kwenye eneo fulani la kijiografia. Yakavamia, Yesu akayaruhusu yakaingia ndani ya zile nguruwe. Zile nguruwe zikasema, kuliko tukae na mapepo, afadhali tukajiue baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaingia baharini, wakafa. Yale mapepo yakakosa tena uhalali wa kuwepo kwenye eneo la kijiografia. Yalichofanya, yakavamia tena watu wa eneo lile. Watu wa eneo lile wakamfuata Yesu akasema, tunaomba ondoka kwenye eneo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakuondoka kwa sababu yalimshinda. Na najua aliruhusu lile ili atufundishe somo la muhimu sana, kwamba hakuna mapepo yananing'inia mahali. Lazima kuna human institution au human body ambaye ina host hayo mapepo katika eneo husika. Kwa hiyo hata tunapoomba lazima tujue jinsi ya kuyaondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata roho yangu uhalali wa kuwepo hapa duniani ni kwa sababu yapo kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa dhambi ya zinaa inapambana na kuondoa uhalali wa sisi kuwepo. Alafu kwenye mstari wa 19 anasema neno la ajabu sana. Anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Sasa kwa tafsiri sio rasmi, tafsiri iliyo rahisi, hekalu ni nyumba ya ibada. Sasa mimi nikawa najiuliza swali, Mungu, Roho Mtakatifu anafanya ibada gani mpaka ahitaji hekalu? Akasema usiangalie hivyo. Nyie wanadamu mnapofikiria kuhusu nyumba ya ibada, mnafikiria majengo. Ila Roho Mtakatifu anapofikiria kuhusu nyumba ya ibada, anafikiria miili ya kwenu. Kwa hiyo nyumba ya kwanza ya ibada ya kwangu sio mahali napoenda kuabudu. Huu mwili ndio nyumba ya kwanza ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapofikiria nyumba ya ibada, anafikiria miili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza akasema, ninawasihi kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Afu anasema ndiyo ibada yenu yenye maana. Ina maana kwamba ibada zingine zote zinakosa maana kama ibada ya kwanza ya kutoa mwili wetu kuwa sadaka iliyo hai takatifu kwa Mungu isipofanyika. Kila ibada nyingine inapata maana yake Kutoka kwenye hii ibada ya kwanza. Kiingereza anasema that is your acceptable act of worship. Kuna tafsiri nyingine ya Kiingereza anasema that is your acceptable act of service. Kwa hiyo ngono sio sawa na uongo, sio sawa na uwizi, sio sawa na dhambi nyingine yote. Inashambulia moja kwa moja uhalali wetu wa kutumika kama watumishi wa Mungu. Hamjui kwamba mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Anasema wala ninyi si mali yenu wenyewe. Yaani mimi roho, nafsi, mwili sio mali yangu mwenyewe. Sina uhuru wa kutumia mwili wangu vile nitakavyo. Anasema, anamalizia kwa kusema maana mlinunuliwa kwa thamani. Alafu anasema sasa basi tukuzeni Mungu katika miili yenu. Na namna ya kumtukuza Mungu katika miili yetu ni kuwa sexually pure. Bwana Yesu asifiwe sana. That is how we glorify God in our bodies that are his. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo dhambi ya ngono ina attack vitu viwili vingine katika maisha yetu. Moja, uhalali wetu wa kuwepo hapa duniani. Mbili, ina attack ibada yetu na utumishi wetu moja kwa moja, yani sio kwa kupita pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania 12. Waebrania sura ya 12 mstari wa 16 na mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu. Alafu anafananisha uasherati na kutokumcha Mungu na Esau. Si tunaona pamoja anachosema pale kwenye maandiko? Anasema aliyeuza urithi. Dhambi ya ngono inaniingiza katika biashara isiyo halali ya kuuza kitu ambacho sina amri ya kuuza, kwa sababu ni urithi. Anasema aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Alikuwa na njaa ya chakula. Ngono inatokea kwa sababu ya njaa ambayo ipo katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya Esau kusubiri chakula ambacho angepaswa kula kiive, akaona kwamba hawezi kusubiri. Akamkuta mdogo wake amepika, tena hata hajapika chakula cha ajabu, kakangu ole, dengu kweli, nauza haki ya mzaliwa wa kwanza, tena hata sio dengu, kwa mchuzi wa dengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona, yani nikianguka kwenye dhambi ya kingono sijapima vizuri. Hiyo sexual desire kwenye mkono mmoja na hatima yangu ya kihuduma kwenye mkono mwingine. Nikipunguza spidi nikapima, nitavumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anasema maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka. Yaani ni kitu amekifanya amekisahau, lakini kikaja kikaathiri kitendo katika hatima yake. Kafanya, kasahau, alafu baadaye ikamgharimu hatima. Anasema alikataliwa. Alikataliwa. Alikataliwa nini? Alikataliwa kurithi baraka. Sio kwamba baba yake alikataa. Hapana, baba yake alijenga mazingira akasema, nenda mwanangu, kaniletee, kanitengenezee nyama vile nipendavyo, nile, nifurahi, nafsi yangu ikubariki.
Kwa hiyo baba alikuwa na nia ya kumbariki mwanaye. Asichojua baba ni kwamba mwanaye alifanya biashara na huo urithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Yakobo alifanya vibaya, lakini baba yake alipogundua amefanya vibaya, akijua uzito wa masuala ya urithi, akasema mdogo wako amekuja kwa uongo na amechukua mbaraka wako. Akamalizia na atabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katumia utapeli sawa, lakini kama ulivyofanya biashara isivyo halali ukauza, huyu naye amefanya isivyo halali, amechukua na amepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nzito. Mwambie jirani yako ni nzito, sio kitu cha kucheza nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana hakuona nafasi ya kutubu. Sio kwamba kaka, sio kwamba nafasi ya kutubu haikuwepo. Kuna namna ngono inakublind mpaka inakuwepo na huioni. Sio kwamba haipo, lakini athari yake ni kwamba mpaka inafika mahali huoni. Huoni opportunity. Ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi. Na sio kwamba haipo. The blinding effect of sexual immorality. You don't see. Huoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna kitu ambacho ukirudi kwenye hii habari ya Esau, kuna maneno ambayo yanaumiza sana, yanasemwa mwisho wa kile kilichotokea. Labda hebu turudi pale, kwa sababu mwandishi wa Waebrania alifananisha uasherati na kosa la Esau la kuuza urithi wake. Kwa labda tuende pale tuangalie hivi nini kilitokea pale. Tusiassume kwamba tunajua. Labda tuende tukaangalia pamoja watu wa Mungu. Kwenye kitabu cha Mwanzo 25, Mwanzo 25, tutasoma tu mstari wa 29 mpaka 34. Ikaanza, Yakobo akapika chakula cha dengu. Kama Esau angekuwa Mmasai, huu mtego usingempata. Usinge? Kitalolo, nataka nikupe urithi. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Watumishi wa Mungu, huwa kwenye huduma kuna wakati tunachoka hizi. Kuna wakati tunachoka. Ni wakati wa hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Si mnakumbuka the slayer of giants David alipochoka, mdogo wake Goliath anaitwa Ishi-Benobu alitafuta kumuua, na kama sio Abneri amemsaidia, ndo alikuwa anaondoka hivyo. Kwa hiyo unapochoka usijifungie ndani. Usijifungie ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Umemaliza ibada ya asubuhi na imeisha mchana, yako makanisa mengine yana ibada za jioni. Usirudi nyumbani, nenda kwenye ibada ya jioni kwenye kanisa la mtumishi mwenzako. Ukawe fired up, ukawe inspired. Kwa sababu tunapokuwa tumechoka ndo shetani anatuletea mambo mbofu mbofu. Ndio maana wanasemaga hata usifanye biashara, makubaliano ya kibiashara ukiwa umechoka, ukiwa una njaa, ukiwa umesikitika. Usifanye hivyo. Hata ukiwa una hisia iliyozidi, usifanye. Sasa Esau alirudi amechoka. Tena sio kidogo, amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Si zimia tu, kuliko uuze urithi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia. Ina maana Yakobo aliona opportunity. Kila mara ninapokuwa na njaa yoyote, passion njaa yoyote, ninapokuwa na lust yoyote, ninapokuwa na shauku yoyote, ni wakati wa hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza nikajikuta nataka nimalize hitaji la kupita, alafu nikapoteza vya kudumu. Hitaji la kupita usiliruhusu lipoteze vya kudumu.
Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Yaani njaa ambayo naweza nikasubiri mama ni Rachel yule apike chakula cha siku hiyo, akimaliza kupika chakula nile. Au kweli kwenye nyumba hamna hata matunda, kwenye nyumba hamna maji. Lakini unajua njaa iko irrational. Lust is always irrational. Haikuonyeshi uhalisia, inakuonyesha raha utakayopata, haikuonyeshi consequences zinazokuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema Esau akasema, tazama mimi ni karibu na kufa. Kwani Esau asubuhi ukula? Kweli mtu mwenye njaa kwa sababu tu amechelewa kula mchana atakufa kweli? Anasema mimi ni karibu na kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie tuandikiane. Siku hizi inabidi tuandikiane. Zamani walikuwa neno lako ndio kiapo chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Yani kama vile hajafanya kitu kizito, akaamka akaondoka zake. Unajua Samsoni alifanya huo mchezo, eh? Aliingia kwenye ule mji, wakamvizia kwenye malango ya mji usiku wa manane, mpaka mafuta wa Mungu akasema hivi, what am I doing here? Kweli, a judge of a nation, nimelala kwenye mapaja ya kahaba, ninahatarisha destiny yangu. Kwa sababu kabla alisukumwa vibaya sana na tamaa. Tamaa inakufanya utake. Ukishairidhisha unajiuliza hivi, was it worth it kweli? Hiki kitu ambacho nakisikia kwa sekunde chache tu, kweli, is it worth an eternal destiny? Mwanamume akaamka, kwa sababu bado neema ya Mungu ilikuwa na yeye, akabeba malango ya mji, akapandisha juu ya mlima. Na pamoja na kwamba kulikuwa na jeshi linamvizia, nafikiri waliambiana, alisema mshikaji, mtu anayebeba malango ya mji hivi, hata jeshi zima tukimfuata tutapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mwacheni apite. Ile alipoachiliwa kupita, yeye akajua, hii kitu naweza nikacheza nayo. Tusijue kwamba wema wa Mungu unatuvuta tupate kufanya nini jamani? Kutubu. Kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akaondoka kama sivyo, sio kitu cha ajabu. Sasa angalia haya maneno ambayo anazungumza pale mwishoni. Anasema hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Wasiwepo washerati, tusiwe waasherati kama Esau aliyedharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa chakula cha dengu. Tunapofanya uasherati tunadharau inheritance yetu. Tena Paulo anasema kwenye Efeso, glorious inheritance, kwa ajili ya kuondoa tu kiu ya muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mtu mmoja alisema lust is insatiable, yani huwezi ukairidhisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alimwambia yule mwanamke aliyekuja kwenye aliyezungumza naye pale kisimani, akasema yeyote anywaye maji haya ataona kiu tena, itabidi arudi tena kunywa. Lakini yeyote anywaye maji nitakayempa hataona kiu nini tena. Kwa hiyo ni kitu kizito, sio kitu cha mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8, nichomoke afu nirudi. Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Neno la Mungu linasema hivi, anasema hao aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake wa pekee. Ni Kiswahili hainipi kwa uzito wake, kwa sababu kuna neno la msingi pale, proton. Yaani Yesu ni proton, prototype. Yaani wana wanatakiwa kuwa hivi kama Yesu. Yaani Yesu ndo mfano. Yesu ndo original design. Kila mwana anayefuata awe kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana ya kuwa mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Nirudie tena yale maneno ya kile kitabu. Anasema hawa aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake wa pekee. Kwa Yesu ndio ramani, Yesu ndio design, Yesu ndio mfano ambao wana wote wanatakiwa kuwa kama yeye. Awe mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anaposema mzaliwa wa kwanza, mimi tu na akili zangu hizo nilizo nazo nikamwambia Mungu, kama Yesu ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwetu, kwa mfano hapa mimi, Ole, mzee Yared Dondo na mzee Joel, nani kati yetu hapa ni wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano? Si unajua mpaka wanafunzi wa Yesu walikuwa na mashindano, nani ni mkuu? Kwa hiyo Yesu nisaidie, kama Yesu ni mzaliwa wa kwanza, kwa akili tu lazima kuna wa pili, kuna wa tatu, kuna wa nne. Akili ambazo saa zingine hazina msingi kabisa kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na nazungumza haya ili tuone uzito wa tunachezea nini tunapoanguka kwenye dhambi za ngono. Tunachezea nini? Nikapelekwa kwenye andiko ambalo mwanzoni sikuona hata lina mahusiano, lakini likanisaidia kufungua macho yangu ili kuelewa kwenye ufalme wa Mungu kumbe hakuna mzaliwa wa pili, hakuna mzaliwa wa tatu, hakuna mzaliwa wa nne. Yesu mzaliwa wa kwanza ndio mwana mfano. Hebu tuangalie Waebrania 12. Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 na mstari wa 23. Anasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni. Haya ni majina yanayolielezea kanisa la Yesu Kristo, watu waliomwamini Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na majeshi ya malaika elfu nyingi. Alafu sasa mstari wa 23 ndo kuna maajabu hapo. Anasema mkutano mkuu wa kanisa. Angesema kanisa la mzaliwa wa kwanza, angemaanisha kanisa la Yesu Kristo na angekuwa hajakosea. Lakini anazungumza kanisa la wazaliwa wa kwanza, kwa sababu kila mmoja aliyoko kanisani ni mzaliwa wa kwanza kama Yesu alivyo mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Mungu hampendi Yesu kuliko anavyokupenda wewe na anavyonipenda mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, nitoe mfano huu. Umeenda mnadani. Sawa? Tumeenda mnadani au kwenye gulio. Alafu mtu ukakuta kuna koti ambalo umelipenda, koti la baridi. Ukamuuliza yule mtu, hii koti shilingi ngapi? Akakwambia kwamba hili koti shilingi 30,000. Ah, hiyo hela nyingi sana bwana. Kwa nini unasema hela nyingi sana? Hujashawishika kwamba lile koti lina thamani ya shilingi 30,000. Kwa hiyo ukibageni akikushushia 25 anambia unaondoka. Anambia leta 20. Kwa nini unaitoa 20? Kwa sababu umeridhika kwamba thamani ya ile koti inafanana na shilingi 20,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu alimtoa Yesu kwa ajili yetu? Kwa nini? Kwa sababu aliingia kwenye soko la watumwa kutununua. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi alishawishika thamani yako na thamani yangu vinafanana na thamani ya mwanae wa pekee. Ndiyo maana alimtoa ili atununue. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Thamani. Hebu sema pamoja nami, thamani. Unajua tukianza kutafakari mambo ya thamani, kuna vitu hatuchezi navyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kamba ya viatu unaweza ukaiacha imelala barazani nje, lakini mkufu wa dhahabu ambao umenunua kwa milioni 5 siwezi kukuta umeacha barazani imelala chini. Siwezi kukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Au nitoe mfano huu labda tutaelewa. Ukikuta msumari wa inchi 6 umedondokea kwenye uchafu. Nitumie lugha ngumu, lakini hata kwenye Biblia ipo. Sababu hata Paulo alisema kwamba niliyahesabu yote kuwa kama, kwa hiyo hilo neno siliko kwenye Biblia, eh? Ukakuta iko kwenye choo kilichojaa msumari. Wangapi watahangaika na ule msumari? Hakuna. Thamani yake it's not worth the trouble ya kwenda kuchukua huo msumari kutoka kwenye choo kilichojaa vinyesi vya watu ambao siwajui. Lakini badala yake ukakuta kito kama almasi kubwa kaa ngumi, almasi imedondoka kwenye choo. Wachache wetu hata tutafikiria glove. Yaani sisi tutaingiza tu mkono, kwani hao walio si wanadamu kama mimi? Utaanza kureason, mbona nafagiaga mavi ya ng'ombe hata sivai glove? Unaingiza mkono, unatoa, utatafuta deto baadaye, utatafuta maji ya moto baadaye, utatafuta antiseptic baadaye. Nini kinakufanya uingie kwenda kutoa kitu kwenye uchafu? Uthamani wake. Nini kilimfanya Yesu aache utukufu aje atuchomoe kwenye uchafu wa dhambi? Uthamani wetu. Uthamani wetu. Nikishajua uthamani wangu, kuna vitu sitacheza navyo. Anaposema Esau akadharau, Kiingereza Esau despised his birthright. Why did he despise? He did not know the value of his birthright. Washerati kucheza nao ni kama Esau ambaye alikuwa hajui thamani ya birthright yake. Mimi na wewe hatujui thamani ya birthright yetu. Tumepita kwenye maandiko. Sisi ni kanisa la wazaliwa wa kwanza. Kila mmoja kati yetu ni mzaliwa wa kwanza. Na lazima uelewe dhana ya fikra ya Mashariki ya Kati. Kama baba ana watoto 10, atagawa mali yake kwenye sehemu 11 zilizo sawa. Tunaenda sawa? Atampa mtoto wa 10 sehemu moja, wa 9 hivyo mpaka wa pili, wote sehemu moja. Afa atajikuta amebaki na mafungu mawili. Yale mafungu mawili atampa mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Double portion. Na Mungu alikuwa na uhalali wote wa kumpa Yesu urithi mkubwa kuliko sisi wengine wote, kwa sababu yeye ni mzaliwa wa kwanza. Lakini ili aonyeshe ukuu wa upendo wake kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaposoma habari za Yakobo, Ruben na Yusufu, hausomi habari za Yakobo tu, Ruben na Yusufu. The whole Bible is an illustration of redemption. The whole Bible. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unawaza, unajua kuna wakati mwingine ukitafakari tu rehema za ajabu ambazo Mungu ametuelekezea. Yesu asiyejua dhambi alimfanya awe dhambi ili sisi tunaojua dhambi tukazama kwenye dhambi tupate kuwa haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Sio kama tunajua uzito wa hiki kitu, kwa sababu Yesu ni ufunuo wa Baba duniani, ufunuo wa Mungu Baba duniani. Katika Agano la Kale, moja ya majina ambayo Mungu alijulikana kwayo, Yehova Tsidkenu na Yehova Makadishkem, Mungu aliye utakaso wetu na Mungu aliye haki yetu. Kwa Yesu alikuwa ni mwenye haki. Yesu hajawahi kuwa stained na dhambi, hakuwahi kuitenda, lakini Mungu alimfanya awe mwenye dhambi ili kesho na kesho kutwa shetani akicontend kwa habari ya haki yako kwamba hukuwahi kutenda haki, Na imekuwaje sasa huyu hajawahi kutenda haki alafu anaitwa mwenye haki? Mungu atamuuliza, wakati Yesu alipokuwa hajatenda dhambi nikamfanya mwenye dhambi, mbona hukuuliza? Kwa nini unauliza nilipowafanya hawa wenye dhambi kuwa wenye haki? Turudi kwa Yesu. Na hawezi kurudi kwa sababu Yesu aliadhibiwa kwa kosa ambalo hajawahi kufanya ili wewe ukubaliwe na hukuwahi kufanya haki iwayo yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni zaidi ya kuhesabiwa haki ndani ya Kristo Yesu. Kwa sababu Yohana anasema kwamba aliye na haki hutenda haki. Katika Agano la Kale ilikuwa haiwezekani kutenda haki kwa sababu kiasili tulikuwa wenye dhambi. Tunapookolewa, Bwana Yesu asifiwe sana, sio tunampokea Yesu tu, tunabadilishiwa asili. Bwana Yesu asifiwe sana, ili tuwe wenye haki kwa asili, ili tutende haki kwa asili. Ukimkuta mbwa anabweka ushangai, lakini ukimkuta anaongea, labda umepatwa na wazimu wa Balaamu aliyesemeshwa na punda, na asishtuke kwamba punda hawana kawaida ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kinachotokea katika uasherati, sexual immorality, sexual impurity, ni kutokujua uthamani tulionao, kwamba sisi ni wazaliwa wa kwanza kama Yesu alivyo mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hebu tuangalie Warumi sura ya 8, alafu tusonge mbele na hiki ambacho tunaenda nacho. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 14 mpaka mstari wa 17. Anasema hivi: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Jamani, watu wa Mungu wa thamani, ingetosha sana kuwa watu wa Mungu. Yaani tuokolewe alafu tuwe watu wa Mungu ambaye tumeepushwa na adhabu ya milele. Lakini Mungu, he lavishes us with his grace, mercy and loving kindness. Akasema sio tu nimewaepusha hukumu ya milele, alituhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza kutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Alitupa a new identity. Akaona haitoshi, akasema lakini kuanzia sasa mimi nitakuwa baba yenu. Mimi sitosheki na mtoto mmoja. Nyie mtakuwa ni watoto wangu vile vile, wenye haki sawa na mwana wangu wa pekee. Tofauti ni kwamba huyu atakuwa the only begotten of the Father. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi pamoja na kwamba hatukuwa begotten kama Yesu alivyokuwa begotten, lakini atatupa roho wa kufanywa wana wenye haki sawa na mwanaye. Watu wa Mungu wa thamani, tuna haki sawa na yeye. Tunapotembea tutembee hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alijaribiwa katika kila eneo, lakini bila dhambi, kwa sababu Yesu alikuwa anajitambua. Sema mimi sifanani na hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Mimi najua, wewe unajua kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Sasa angalia hapa mstari wa 17, hii ni ajabu sana. Anasema na kama tu watoto, basi tu warithi. Warithi wa Mungu. Anasema warithio pamoja na Kristo. Sasa hiyo warithio pamoja na Kristo tungeisema kwa Kiingereza au tungesema joint heirs au tungesema co-heirs. Katika international bodies, kuna international bodies baadhi ambazo zina co-chairmanship. Katika co-chairmanship watu wawili wanakuwa wenye viti wenza. Hakuna mwenyekiti ambaye yuko juu ya mwenyekiti mwingine. Kuna tofauti kati ya kuwa co-chair na kuwa vice chair. Ukiwa vice chair, chairman ni superior. Mkiwa co au joint, Hakuna aliye superior kati yenu. Kwa hiyo kwa habari ya urithi, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amechagua kutokuwa superior kwa kanisa lake. Kila alichorithi alihakikisha kanisa lake limerithi. Cha ajabu, Kakaole alipopewa jina lipitalo majina yote, hakuona lina kazi na yeye, akalipa kanisa hilo jina. Kwa jina langu, kwa jina langu, kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mpango mzima wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu, ndio umuhimu aliyetupa. Esau akadharau haki ya mzaliwa wake wa kwanza. Aliona kama sio kitu kizito kiasi hicho. Tunapocheza kwenye eneo hilo, tumeshindwa kuona uzito wa nafasi ambayo Yesu alilipa gharama ili tuipate. Unajua, katika kuokoka hatufufuliwi tu, tunafufuliwa pamoja na yeye. Kwenye original translation ukiisoma unaona kwamba tulifufuliwa kwa kiwango kile kile ambacho yeye alifufuliwa. Yeye alipofufuka, Kristo Yesu alipofufuka, alipopaa, aliketishwa mkono wa kuume wa baba yake. Sisi tulipofufuliwa pamoja naye, hatukwenda kuketishwa chini kidogo ya mahali alipo Yesu. Tuliketishwa pale pale alipo yeye. Lakini ili Mungu atufanye tukumbuke kwamba ni Yesu ndio alilipa gharama, hiyo haki tunayo kwa kuwa ndani ya Kristo Yesu. Ya kwa kuwa ndani ya nani jamani? Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuto kutambua vitu hivi na vingine ambavyo tungeweza kuzungumza, lakini ili kuokoa wakati tusipite kuvizungumza, inaweza ikatufanya tufikiri kwamba tunaweza tukafanya jambo na lisiwe na uzito. Lina uzito. Lina uzito. Kwenye Luka 15 tunasoma habari mstari wa 11 hadi wa 12 ya wa 14, tunasoma habari ya baba mmoja ambaye alikuwa na wana wawili. Alafu mdogo akamfuata akamwambia, nipe sehemu inaniangukia ya urithi wangu. Alafu Biblia inasema baba akawagawia wote wawili. Kwa hiyo akamgawia mdogo na akamgawia mkubwa. Tafakari pamoja nami. Kama ana watoto wawili alafu amewagawia urithi wao, hivi kuna urithi umebaki hapo kweli? Haupo. Ukisoma maandiko anasema yule mdogo baada ya siku si nyingi akaondoka nyumbani kwa baba yake. Tatizo ilikuwa sio kupewa urithi akiwa mdogo. Tatizo ni kwamba alipoona kwamba baba ananibana, huu urithi si wangu, acha nikautumie ninavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Every liberty comes with a responsibility. Kila uhuru una wajibu wake. Yule mtoto akapenda thawabu za uhuru. Hakutaka wajibu unaoenda pamoja na uhuru alioupata. Sasa alipoenda mbali na baba yake, Biblia inatuambia wazi, akatapanya urithi wake kwa maisha ya nini jamani? Ya uasherati. Kwa sababu uasherati siku zote utatufanya tutapanye neema, tutapanye upako, itafanya tutapanye wito. Uasherati unavuvia kutapanya. Na ukianza kutumia kitu kwa kitu ambacho hakijakusudiwa, unakiwaste. Unakiwaste, unakitumia kwa kile ambacho hakijakusudiwa. Ndio impact ya sexual immorality. Inatufanya tutapanye. Je, hivi ninaweza kweli nikaingia kwenye sexual immorality huku ninajua consciously kwamba kwa kufanya hivi ninatapanya mafuta nilionayo, ninatapanya neema nilionayo, ninatapanya upako nilionao, wito nilionao, kusudi nilionalo, kanisa nalolichunga nalitapanya. Kwenye Mithali 29:3 anazungumzia jinsi ambavyo afanyaye urafiki na makahaba hutapanya mali. Kwa sababu adultery, sexual immorality itatufanya tuanze kutapanya. Ni rehema za ajabu za yule baba wa Luka 15 ndo zilimrestore yule mtoto.
Mimi mpaka leo sijui, yani huyu mtoto wakati baba anamrejesha alipata wapi kingine cha kumpa, kwa sababu alitapanya kila kitu alichokuwa nacho, kila kitu. Na mtoto alijua kabisa ni afadhali nirudi nyumbani kwa baba niwe mtumwa, maana watumwa hawaishi hivi ninavyoishi. Lakini baba aliporudi akajua huyu mtoto amepata transformation, akamrestore, akamrestore. Sasa Biblia haijaendelea na ule mfano kwamba alipokuwa restored alirudishiwa nini, alifanyiwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Na ni maombi yangu na dua kanisa la Mungu katika nchi yetu, sababu tumeharibu sana kwenye eneo hilo. Unajua iko hivi, sexual immorality hata usipojulikana umeifanya, hauokoki na matokeo yake. Hauokoki na matokeo yake. Ina matokeo magumu, magumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Mithali hapa lazima nisome Mithali sura ya 6. Mithali sura ya 6. Kuna maandiko machache hapo tutayasoma. Alafu mzee Ole, kwa nini tunapotiririka ni kama mtu anasukuma saa inaenda kuliko inavyotakiwa kwenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbeba maono next year angalau tuwe na siku 3 nzima. Tuingie Alhamisi, tuondoke Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukianza kujiandaa mapema tutaweza. Tutaweza. Maana Ayubu anasema mtalikusudia neno nalo litathibitika nini? Kwenu. Sasa anasema hivi, mstari wa 24, kwa sababu ya muda sitaki nianze kule alikotoka. Anasema yakulinde na mwanamke mwovu. Sasa hiyo ni mwanamume alindwe na mwanamke mwovu, lakini mwanamke alindwe na mwanamume mwovu. Ya kuna wanawake waovu na kuna wanaume waovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna vitu vingine ambavyo ni aibu hata kusema vinavyoendelea katika kizazi chetu. Lakini alimradi ni sexual immorality, ndo athari zake ndo hizi. Anasema asikupate. Na huko juu anaanza kile kile ambacho amekuwa akizungumza Dr. Ole Nguyaine, kwamba neno likijaa linaachilia ulinzi mahali pale ambapo maamuzi yanatakiwa kufanyika. Anasema asikupate na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Sasa kwenye Kiingereza nafikiri neno mgeni ni stranger, mtu wa ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase, kwa sababu unajua sexual immorality inatafuta kunasa mtumishi wa Mungu, inatafuta kumnasa mtumishi wa Mungu. Unajua Samson was a mighty man of God. Walijaribu kila namna kumnasa, haikuwezekana. Walimnasia wapi? Kwenye sexual immorality. Ndipo aliponasiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu aliruhusu ile passion yake, akafunua siri yake. Alipofunua siri yake, alama ya nadhiri yake ikaondolewa. Alama ya nadhiri yake ilipoondolewa, roho akamwacha. Alipoambiwa Samsoni, wa Filisti wako juu yako, akainuka kama alivyozoea kuinuka, akajitingisha asijue roho amemwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujanja wetu wote kama watumishi wa Mungu ni kwa sababu roho yuko pamoja na sisi. Roho yuko pamoja na sisi. Tusije tukakosea ili roho akatuacha. Nakumbuka hii miili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hii miili ni nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema wala usikubali akunase kwa kope za macho yako. Alafu anasema mstari wa 26, anasema neno la ajabu sana. Anasema maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate. Umalaya utaniingiza kwenye economic crisis, financial crisis, hali ya kuhitaji kipande cha mkate. Sasa nikiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, hivi Yesu bado ni mchungaji wangu hapo? Maana Bwana ni mchungaji wangu, wala sitapungukiwa na nini? Na kitu.
Lakini umalaya unaniingiza katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate. Hivyo uhusiano wangu mimi na Yesu, ye akiwa mchungaji na mimi nikiwa kondoo, bado utakuwepo baada ya sexual immorality. Kwa hiyo sexual immorality ina attack uhusiano kati ya sisi kama watumishi wa Mungu, under shepherds na chief shepherd wetu. Kwa hiyo sawa, nitaendelea kuchunga, lakini kwenye payroll ya mbinguni sionekani. Ndio maana ametuambia Kakaole, anasema kwamba atasema siku ile sikuwajua, lakini tulitoa pepo. Unaweza ukatoa pepo na hauko kwenye payroll. Unaweza ukatoa unabii na ukatimia na hauko kwenye payroll. Unaweza ukatenda matendo mengi mema kwa jina lake, lakini hauko kwenye payroll. Ni nini ambacho kina nguvu ya kukuondoa kwenye kanzidata ya watumishi wa Wizara ya Utumishi ya mbinguni? Hakuna kingine isipokuwa sexual immorality. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatufanya kwa malaya mtu huingizwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate. Anasema na kahaba au ukahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Na tumesha establish kwamba sisi ni wa thamani, lakini tunaweza tukanasika. Na the only thing ambayo inaweza ikatunasa ni sexual immorality. Sio sexual immorality ndio inatunasa, ni instrument ya adui ya kutunasa. Na anazungumza hapa kunasa nafsi. Nafsi. Na kwenye nafsi kuna vitu vitatu. Kwenye nafsi kuna nia ambayo kwa hiyo tunafikiri. Kwenye nafsi kuna hisia ambayo kwa hiyo tunahisi. Kwenye nafsi kuna utashi ambao kwa huo tunafanya maamuzi. Kwa hiyo sexual immorality lazima itavuruga ninavyofikiri, lazima itavuruga ninavyohisi, hisia, emotion yangu itavurugwa, lazima itavuruga namna ninavyofanya maamuzi. Ukitaka kuelewa, wengine wetu tunatoka hapa hapa Dodoma, the seat of government. Kabla the seat of government haijahamia Dodoma, si tulikuwa tunaona jinsi ambavyo bunge likikutana Dodoma ni kama malaya wote wa nchi nzima wanahamia hapa ili kuja kuuza miili yao. Wao walikuwa wanaona wanauza miili. Shetani alikuwa anawatumia kwa ajili ya kukamata maamuzi ya nchi. Maamuzi ya nchi. Alikuwa anakamata kufikiri kwa nchi. Hivi ole, Afrika tumefanywa nini? Mtu anaingiaje katika nyumba ya kutunga sheria na requirement ni darasa la saba? Darasa la saba unakuja kutunga na kupitisha sheria za nchi kweli? Kweli? Si kwamba nadharau darasa la saba. Darasa la saba ana nafasi yake. Lakini ni kuja kupitisha sheria, sera za nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikasikia kiongozi mwandamizi wa mmoja wa mihimili anashangaa, anasema kwamba hivi ilitokeaje mpaka hii sheria ikapita? Tulikuwa tumelala. Hamkuwa mmelala. Mlilala na nani kabla ya kuingia kupitisha hiyo sheria? Mlilala na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu malaya, kahaba huwinda nafsi yenye thamani ili iinase. Ni ukweli usiopingika. Katika nchi za Afrika, mahali ambapo ngono iko juu ni kwenye taasisi zetu za elimu ya juu. Taasisi zetu za elimu ya juu. Kwa nini iko kwa nguvu kiasi kile kule? Kwa kahaba, malaya. Mtu huletwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate. Hivi kuna uwezekano the economic situation of Africa, its root is in umalaya unaoendelea kwenye bara hili? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, namna tunavyofanya maamuzi, na tumesoma, tuna degree, tuna masters, tuna PhD, lakini tunafanya maamuzi kwa ajili ya nchi zetu ya ajabu. Hivi kuna uwezekano kwamba hao wasomi sio wa kulaumiwa, ni kwamba wamenaswa kwenye sita kwa sita?
Hivi vitu sio vya mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. There is a root. Na wakati Yohana Mbatizaji anaandaa njia kwa ajili ya Kristo Yesu kuja, akawashangaa Mafarisayo waliokuja kwenye injili yake. Akasema, enyi uzao wa nyoka, ni nani amewaonya muikimbie hukumu inayokuja? Zaeni matunda basi yapasayo toba. Alafu akasema shoka limewekwa kwenye shina la mti. Until the axe goes to the root of the problem of Africa, the problem of Africa will not cease. And I am convinced the problem of Africa is more of a bedroom problem than a understanding problem. Because today we have more institutions of higher learning on the continent than any other time. But we are in more crisis than any other time in the history of this continent. Maybe the problem is not the institutions of higher learning. Maybe the problem is what goes on behind closed doors, on beds. Our men and our women, who are they sleeping with? Who are they sleeping with? Kwa kahaba. Kahaba anaitafuta nafsi yenye thamani apate kuinasa. Anase maamuzi ya bara. Ni siri iliyo wazi kwamba mikataba mingi kwenye bara letu haisainiwi katika nchi zetu. Tunapelekwa kwenye nchi zao kwenda kusaini. Wanahakikisha tunalala pazuri, wanahakikisha tunakula vizuri, wanahakikisha tunakunywa vizuri, alafu wanahakikisha tunapata mabinti wazuri. Alafu baada ya siku mbili tatu katika hali hiyo, wanasema sasa tukae tusaini mikataba. Kwa vyovyote vile tutauza nchi zetu. Esau alisema kwani akadharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Nini hiyo dhahabu iliyoko kwetu? Tunadharau utajiri wa nchi zetu. Kwa hiyo watu wa Mungu wa thamani, tunaona kwamba gospel ina kazi kubwa sana. Sio tu kumwokoa mwanadamu aliyetenda dhambi, lakini vile vile kuleta wokovu katika nchi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiruka mstari wa 32, na muda wangu umeisha, bado dakika 3. Anasema mstari wa 32, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, tushalizungumzia hilo. Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi. Hebu angalia, kama nafsi zimeangamizwa, wapi tumaini letu? Kufikiri kwetu kumekuwa destroyed. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu wa Mungu wa thamani, kuna vitu tunakutana navyo tunapoomba kwa ajili ya nchi. Unapata access ya kuona mikataba ambayo tumesaini. Mimi sio mwanasheria, sijui sheria, mimi ni mhandisi kwa kusoma. Ukiangalia unasema, hawa watu waliosaini hii mikataba. Kuna wakati mirahaba ilikuwa midogo, ikafika mahali mirahaba ikafutwa kabisa, zero, na imesainiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maybe the soul of Africa has been destroyed through prostitution and harlotry. That's the seriousness of this sin. Bwana Yesu asifiwe sana. But we are trusting God for the deliverance of our continent, for the deliverance of our people. Maana alichubuliwa kwa makosa yetu, alijeruhiwa kwa uovu wetu, adhabu ya amani yetu iliwekwa juu yake. Na kwa kupigwa kwa Yesu, Afrika lazima ipone. Afrika lazima ifunguliwe. Afrika lazima ipewe nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalize kwa maneno haya ya mama yake Lemueli kwa mwanae. Akamwambia, usiwape wanawake nguvu zako, wala usiwaamini, usijitoe kwa hao wanaoharibu wafalme. Akimwambia mwanae Lemueli Sulemani kwamba Sulemani, wanawake watakugharimu. Angekuwa Sulemani ni mtoto wa kike, angeambiwa kwamba Sulemani, angalia, Wanaume ambao sio mume wako atakugharimu. Unapolala naye unampa nguvu yako, unampa nguvu ya maamuzi, unampa nguvu yako ya kifedha, unampa nguvu yako ya kihuduma, unampa nguvu yako ya kufikiri, unampa nguvu zako. Usilale naye. Ukilala naye anachukua nguvu zako. Anachukua nguvu zako. Mungu tusaidie. Sio jambo la ajabu Daudi alipoanguka na Bathsheba katika maombi yake ya toba, nafikiri ni 51:12. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Mungu, create in me a clean heart. Yani don't repair it, remove it, put in a new heart. Yani heart ndio nafsi yenyewe. Umba ndani yangu nafsi iliyo safi. Toa hii imeharibiwa kiasi kwamba it's irreparable, because the damage of sexual immorality is irreparable. Alafu akasema kwamba fanya upya. Kwenye Kiswahili anasema fanya upya roho iliyotulia. Kiingereza anasema fanya upya roho iliyo sawa. Roho iliyo sawa. Unapoomba kwa ajili ya eneo lako la huduma, kuna vitu vimetokea katika nchi ya kwetu ambavyo tumekamatika navyo kwa sababu adui ametumia his most powerful weapon against us as a people. His most powerful weapon, the weapon of sexual immorality. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, tutaponya nchi zetu tutakapoacha kutubu kwa ajili ya nchi zetu, na tutakapoanza kujiidentify na nchi zetu, na kuto kusema nchi zetu zimekosea, bali kusema sisi kama Watanzania tumekosea. The sin of the nation has become the sin of the church. So if the church has the same sin that the nation has, tunaponea wapi? Tunaponea wapi? Scandal za sexual immorality kanisani leo ni nyingi kuliko wakati mwingine wowote. Kinachotafutwa ni nini? Hatima za kiroho za nchi yetu. Kwa sababu the church was the last hope of our nation. Sasa kanisa limeingiliwa kwa kiwango ambacho imeingiliwa. Mungu atusaidie. Acha niombe. Baba, katika jina la Yesu. Wakati mwingine unaposema nasi tunashindwa kujua tunachomokaje, ila tunajua uovu ulipoongezeka, neema iliongezeka zaidi. Na sisi kama kanisa lako, kwanza sisi wenyewe tunakuja mbele zako Baba kwa unyenyekevu. Hatumnyoshei kidole yeyote. Dhambi ya mmoja ni dhambi yetu wote, kwa sababu tu viungo katika mwili mmoja. E Mungu, tunanyenyekea. Mungu tunakiri. Mungu tunaungama. Tumekukosa. Tumedharau haki yetu kama kanisa la mzaliwa wa kwanza. E Mungu, tusamehe. Tusamehe. Umesema tukiungama dhambi yetu, wewe ni mwaminifu na wa haki kutusamehe na kutuondolea udhalimu wote. E Mungu, kanisa lako katika nchi ya Tanzania, tumekutenda dhambi mno, tumekukosea sana. Mungu tusamehe. Mungu tusamehe. Mungu tusamehe. Nchi yetu, viongozi wake na watu wake, tumekukosea sana. Mungu turehemu. Sio kwamba tunastahili kusamehewa, lakini tabia yako Mungu, we ni Mungu wa rehema, we ni Mungu wa huruma, we si mwepesi wa hasira. Usiangalie kosa letu, angalia kazi ya thamani ya mwanao Yesu Kristo. Aliangikwa pale mtini. Kama taifa tunainua macho yetu msalabani, tukaupate msaada ambao umefungwa ndani ya msalaba. Mungu tusamehe. Kukapite uponyaji katika nchi ya kwetu, kama ambavyo ulipita kwenye mji wa Yeriko, hukuangalia ukahaba wa Rahabu, bali ulimwokoa. Na sie Mungu, usiangalie ukahaba na umalaya wetu, usiangalie ukahaba na umalaya wa nchi yetu. Mungu, tunaomba rehema zako. Mungu, tunaomba msamaha wako. Mungu, katika lineage ya kumleta mwanao, kuna dhambi ya sexual immorality ilifanyika pale kwenye hatua ya Daudi, lakini Mungu ukuangalia, ukarehemu ile lineage na bado ukaitumia kwa ajili ya kumleta Mwokozi. Bado Yesu akazaliwa. Daudi alikuwa na wake wengi, kulikuwa na wake ambao walikuwa hawana hiyo taint hiyo, lakini kupitia lineage ya Bathsheba bado Yesu alizaliwa huko, kwa sababu wewe mwenyewe ulijua jinsi ya kusafisha na kutakasa ili Yesu bado azaliwe kwenye lineage hiyo. Kwa ndugu yetu Yuda alizaa na mka mwana wake, ilifanyika dhambi ya incest, akazaliwa Perez. Hukubadilisha mahali ambapo Yesu atatokea, bado somewhere down the line, kwa rehema zako Yesu bado alizaliwa. Mungu, tunaomba hiyo hiyo tabia ya rehema, ya huruma, ukaionyeshe kwa kanisa lako, ukaonyeshe kwa taifa letu, ukaonyeshe kwa bara letu. Sio kwamba Mungu tumefanya ili tustahili. Rehema zako sio kwa ajili ya anayestahili, ni kwa ajili yake yeye anayehitaji. Na sisi tunahitaji rehema zako, na sisi tunahitaji huruma zako, na sisi tunahitaji msamaha wako. Basi Mungu, turehemu, tuhurumie na utusamehe, na utusamehe. There is no way we can undo what has been done, but your mercy can undo. Your loving kindness can undo. Your forgiveness can undo, oh God. Katika jina la Yesu aliye hai. Mungu, asante. Tunanyenyekea, tunapokea msamaha wako as a church, as a nation, and as a people. Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia. Ulitusemesha kupitia Nabii Daudi. Daudi akasema kwako kuna msamaha ili uogopwe. Mungu, kwenye dimbwi tulilozama ukatusamehe, tutakuogopa zaidi. Asante kwa kutusamehe. Asante e Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Kaka Amuli, nisamehe kwa kupitisha muda dakika 8.
Amen. Wapendwa, tusimame.